Dabi ya Simba na Young Africans, hii ni Kariakoo Derby kutokea hapa nyumbani Tanzania. Binafsi naona siku hizi imekosa mvuto sana nje ya uwanja, imekuwa nzuri zaidi ndani ya uwanja tu. Ni aibu kubwa sana kwa mechi kubwa kama hii hadi kufikia siku moja kabla ya mchezo bado watu tunaendelea kuhamasishiana kununua tiketi kuanzia bodi ya Ligi Kuu Tanzania mpaka vilabu vyenyewe. Kuna namna nadhani tunapaswa kulitafakari hili. Pale South Africa, Jumamosi kulikuwa kuna dabi ya Mamelodi pamoja na Orlando Pirates. Jamaa siku mbili kabla ya mchezo wameshatangaza tiketi zimekwisha, yani tayari zimekwisha kununuliwa za mechi iliyokuwa inachezwa siku ya Jumamosi. Hili swala sio la kufurahia hata kidogo, kwa sababu tunaua utamu wa mpira wetu kabisa yani. Ni aibu kwa kiwango kikubwa zaidi, hasa Young Africans akiwa na matukio yake uwanja unajaa. Simba akiwa na matukio yake uwanja unajaa. Ila ikija mechi ya Simba na Yanga ambayo ndio ilitakiwa ijaze zaidi uwanja kuliko hata matukio yenyewe, uwanja haujai. Sijui ni kwa nini siku hizi imeibuka tabia ambayo sio njema sana. Mechi ya Yanga na Simba, kama ni Yanga mwenyeji, Simba hawaiongelei. Kama ni Simba mwenyeji, Young Africans hawaiongelei. Mechi ya Simba Yanga hawataki kabisa kuiongelea. Mechi ya Yanga the same Simba hawataki kabisa kuiongelea, kwa maana ya kutengeneza ile morali ya mashabiki wao pia kuja uwanjani. Hapa sio kama tunamkomoa Yanga au Simba, hapana. Hapa ni kama tunaukomoa mpira wetu wa Tanzania. Dabi ya Yanga na Simba kwa sasa haina ladha tena, wala mvuto kabisa, wala haishawishi tena kama ilivyokuwa zamani. Imekuwa ni dabi ya dakika 90 tu kwa wachezaji, ila sio kwa mashabiki, na maandalizi yake ya kiukweli ukweli, yani yanaonekana kama sio maandalizi kama ambavyo ilivyokuwa zamani. By the way, ni aibu mpaka leo tunahamasishiana yani kununua tiketi za mechi ya dabi. Yani ilitakiwa muda huu maeneo mbalimbali tunaongelea kwenda uwanjani tu, na si kuambiwa tiketi zimeisha tayari, sawa au sijui endeleeni kununua tiketi za mzunguko. Nadhani hili swala kwa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, Young Africans na Simba na wadau wakae wote chini kwa pamoja, kwa sababu ni kama wanakwenda kupoteza mechi ya Simba na Yanga, wanaipoteza ile ladha kwenye maana halisi ya dabi huko tuendako. Ukiangalia mazingira ambavyo shughuli imekuwa sasa hivi, nadhani unaweza ukakubaliana na mimi katika mazingira ya wazi zaidi kwamba unatizama Rabo Now. Mechi ya dabi inachezwa South Africa, Mamelodi Sundowns dhidi ya Orlando Pirates. Tiketi za mechi zimeisha siku mbili kabla ya mchezo. Chama cha soka South Africa kimetangaza tiketi za mchezo zimeisha. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wenzetu wenyewe kwenye mechi ambazo ni utambulisho wa taifa lao na ambazo ndio mechi kubwa zaidi ikifika wakati huu, vyombo vya habari pamoja na wadau wa soka na vilabu husika wote huwa ni kitu kimoja, kuongea na kuhamasisha au uhamasishaji mkubwa zaidi wa mechi hiyo husika kwa lengo la kuweza kuwavuta watu kwenda kuutizama mchezo, kwa sababu ndo mchezo ambao umebeba ile nembo ya kuutambulisha soka lao. Huku kwetu sasa mechi kubwa yani kama hii, kunaibuka matukio makubwa mengine ndani yake bila kutazama ukubwa wa kile kinachokwenda kutokea katika hiyo wiki. Unaelewa? Mfano wiki hii ambayo ilikuwa ni mwendelezo wa mechi ya Simba na Yanga ambayo itachezwa kesho, kukatokea tukio la Mwinyi Zahera likapewa kipaumbele kikubwa sana, yani tukio la Mwinyi Zahera kuliko taarifa ya msemaji wa Yanga au Simba kuongelea mechi ya Jumapili. Utaona vile tunavyo kwamishana yani sisi wenyewe kwa wenyewe. Mechi za hivi karibuni za Yanga na Simba hazina tofauti na mechi zingine za ligi kuu. Kiukweli ukitizama ngao ya jamii zote mbili, kisha tazama matukio ya Yanga na Simba ya siku ya wananchi na siku ya Simba Day, kisha hebu itizame ile ngao ya jamii kuanzia coordination yake, namna ambavyo taratibu za kuliratibu lile tukio la mchezo, yani mfululizo wa matukio, namna gani ambavyo yalikuwa yanaandaliwa kuelekea katika siku ya tukio. Tazama mechi za ligi kuu zote mbili za msimu uliopita wa ligi kuu, utaona kwamba Simba na Yanga hazina mvuto tena kwenye mechi yao kwa sasa, tofauti na zamani. Tazama pia kesho pia pale Taifa, alafu utakumbuka pia hiki ambacho nimekizungumza. Kuna ujinga ambao unapandikizwa sasa hivi kwamba mechi ya Azam na Yanga ndio dabi au mechi ya Simba na Azam ndio dabi. Inawezekana ukawa ni kweli, labda inaweza kuwa na wahusika wana sababu zao, ila timu ya mwaka 2017 haiwezi kuwa na dabi na timu kongwe, ila inaweza kuwa ni mechi nzuri ya kutizama kwa ubora wa aina ya wachezaji ambao Wanapatikana katika timu zote mbili. Utamaduni wa Yanga na Simba unafinywa sana na kuondoa ladha ya dabi kiukweli, yani mimi sitaki kusema unafiki eh. Hebu tazama hii wiki nzima kwa akili zako tu wewe ambao unatizama, kuna kitu kinakushawishi kwenda kushuhudia dabi ya Kariakoo kuelekea kwenye mechi yenyewe ya Jumapili? Kingine, nani ambaye anakumbuka lile tukio la mechi ya Simba na Yanga kuahirishwa tangu pale pale? Yani mechi ya watani imekuwa tamu baada ya dakika 90 mtu kufungwa. Yani zamani ilikuwa watu mechi tamu, yani kuelekea kwenye tukio, hata yani baada ya ratiba tu kutangazwa kwamba game ya Simba na Yanga itachezwa siku fulani, manake tayari mchezo unakuwa mtamu kuanzia siku hiyo la tukio. Yanga na Simba walikuwa wakiwa wanacheza mechi zao mida kama saizi, yani unaona madaladala sijui jijini Dar es Salaam, watu kutoka mikoani, yamependeza mabendera za Yanga na Simba, yani unaona maeneo mbalimbali ya mshamsha za kutosha katika mazingira ambayo yanaonekana kama kuweza kupambania kwa ajili ya kuweza kuisupport maana halisi ya dabi. Si unaelewa eh? Kwa hiyo ukijaribu kutizama pia katika mazingira ambayo yanaonekana kwenye dabi ya Kariakoo, bado kuna mahala ambako kila mmoja anaonekana kama kuweweseka hivi katika namna ya kuweza kuipa heshima dabi iwe kwenye kiwango cha juu zaidi cha mapokeo kwa wewe ambaye unatizama. Ndio maana sasa hivi yani mambo yamekuwa kawaida sana yani. Sasa hivi kila mmoja amekuwa anajaribu kuangalia namna gani ambavyo mambo yanaenda, lakini kiuhalisia ukijaribu kutizama branding kwa maana ya chapauza ya dabi, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaonekana kupungua, hasa kwenye hamasa ndani ya kiwanja na hata nje ya kiwanja yeah. Labda tu kwa kuweka sawa, game ya Mamelodi Sundowns pamoja na Orlando Pirates ni miongoni mwa michezo mikubwa zaidi kutokea South Africa, na ndio maana kuna muda inapewa heshima ya kuitwa as a derby kwa sababu ya quality, yani ule ubora wa mchezo wenyewe kutokea pale bondeni kwa Madiba. So ukiangalia Kaizer Chiefs pamoja na Orlando Pirates ni miongoni mwa michezo ambayo ina msisimko, lakini pia game ya Orlando Pirates na Mamelodi Sundowns ni miongoni mwa michezo ambayo ina msisimko mkubwa kwa sababu ya ubora wake aliyojitengenezea kwa misimu mitano mfululizo. So anabeba ubingwa na anaingia makundi klabu bingwa mpaka robo finali at times. So amejitengenezea mashabiki wengi na ubora mkubwa zaidi. So amekuja kama kuvunja ngome ya Kaizer Chiefs na Orlando Pirates kama vile Azam alivyotaka kuivunja ngome ya Simba na Yanga lakini akashindwa. Sasa kwa hapa nyumbani Tanzania, as we know kwamba dabi ni Simba na Yanga, na hii dabi ilikuwa na mvuto na msisimko mkubwa sana Afrika Mashariki pengine na kati, lakini kwa miaka ya hivi karibuni hasa watu wanapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hata ile move ya Manara kutoka Simba kuja Yanga, of course hii dabi ni kama ilikuwa ni factor ambayo nyingine inaonekana kuchangia pia kumaliza ule mvuto, kwa sababu ya Manara pia kutoka sehemu fulani ni kama inashusha brand ya maana halisi ya utani wa jadi kwa kuikomoa pengine tu sehemu fulani, so kuipa promo mechi kubwa ya Yanga na Azam kwamba ndio dabi, kwa sababu alikuwa amelenga zaidi kuikomoa timu fulani ambayo inawezekana alitoka vibaya. So alafu Simba na Yanga sio dabi, kwa hiyo mashabiki wa Simba na wao pia wanaenda kusema kwamba game ya Simba na Yanga sio dabi, then wataipoint game ya Azam na Simba ndio dabi. So kama ilivyokuwa desturi na sisi wa Afrika pia tukaamua kuwekeza kimataifa, na ndio maana leo hii unaona kumepoa kidogo kama vile sio Simba na Yanga. By the way, kwa sababu mashabiki wa Simba wameamua kuipa mgongo mechi ya Simba na Yanga, na ukubwa wa Simba na Yanga huwa unakuzwa na mvutano wa mashabiki wa Simba na Young Africans kutambiana. Sasa itakuwaje kama mashabiki wa vilabu hivi wameshakubali kwamba dabi ya Yanga na Azam ndio dabi na Simba na Azam ndio dabi, afu game ya Simba na Yanga sio dabi? Ndio maana leo hii ukiwasikiliza mashabiki wa Simba wengi wanasema hata wakifungwa sawa tu yani. So wao ni wa kimataifa, sio level za Yanga. Sasa unaweza kuwa unaona wakati kipindi Manara anaipromote Yanga na Azam kwamba ndio dabi, watu walikaa kimya na kushangilia tu katika mazingira. So inawezekana ikawa ni miongoni mwa fact ambazo zinazungumzwa kuhusiana na hii point ya kupotezwa mvuto kwa dabi ya Kariakoo zaidi. Pia inawezekana pia hata wenye mamlaka kusema wenyeji achukue pesa zote, lakini pia Haji kama ambavyo watu wengine wanasema alisababisha pia kwa kusema dabi ya Azam, maana baada tu ya kutoka Simba siku ambapo wanacheza na Azam ndio alitamka maneno hayo. So sometimes maneno huumba pia, ndicho ambacho kinaonekana sasa hivi. So wanapaswa kubadilisha mfumo huu wa mapato kwa maana ya TFF, tiketi zigawanwe kama zamani 60 kwa 40, maana hili pia lilikuwa linasaidia pia naamini kupromote ushindani wa Dabi, yani watu wamemaliza tiketi zao, mwingine aingie wivu kiasi cha kusema da, tumeshindwa, kwa nini tumeshindwa? So inawezekana pia ikawa ni fact nyingine hii katika mazingira ambayo yanaonekana zaidi. Hawa ni ukosefu wa mbinu za kuifanya alama mpira wetu kupotea, mechi hii ikijaza na nyingine ikijaza, kosa lipo wapi? Nadhani pesa inawezekana.